Mkono wako wa kuume. Hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya Aliye Juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Amina.
Nitaenda kusoma Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10, nayo nasema: Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, na wana wako wanakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yako kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani mwao? Hakika yake visiwa vitaningojea, na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nalikurehemu. Amina.